Kuku wa mayai ili watage vizuri wanatakiwa walishwe chakula bora kwa utaratibu unaotakiwa. Ukiwazidishia au kuwapunguzia hawatotaga vizuri. Wanatakiwa walishwe katika standard nzuri kulingana na umri wa kuku kama ifuatavyo. Umri wiki ya kwanza hadi ya pili. Katika umri huu wanapewa chakula aina Super Starter kwa ajili ya kutengenezea kinga mbadala ili waweze kuhimili mikiki mikiki ya vijidudu vya magonjwa kadri wanavyoendelea kukua. Wanapewa chakula hicho kwa kiwango maalum kama ifuatavyo. Wiki ya kwanza full feed 24/7. Wiki ya pili full feed 24/7. Wiki ya tatu hadi ya 8, hapo wanakuwa bado ni vifaranga na wanapewa chakula aina ya Chick Starter kwa ajili ya kuendelea kuwajenga miili yao ili waweze kupokea virutubisho vizuri. Hii inatokana kwamba kuna baadhi ya viinilishe vinafanya kazi ya kumeng'enya chakula na kupatikana viinilishe vingine. Kwa hiyo, vikikosekana katika mwili wa kuku, basi hata wale chakula gani bora hawawezi kutoa mazao bora. Lakini kwa kuwapa Chick Starter itawapelekea kuwa na virutubisho hivyo muhimu. Wiki ya tatu, gramu 35 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 4, gramu 40 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 5, gramu 43 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Na wiki ya 6, gramu 46 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 7, gramu 49 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 8, gramu 52 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroila, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Wiki ya 9, katika umri huu kuku anapewa chakula aina ya Grower Mash kwa ajili ya kuwakuza na kuwajenga mfumo wa uzazi kwa maandalizi ya utagaji. Kiwango cha chakula kinategemeana na wiki kama ifuatavyo. Wiki ya 9 gramu 55 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 10 gramu 59 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 11 gramu 62 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 12 gramu 65 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 13 gramu 68 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 14 gramu 71 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 15 gramu 74 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 16 gramu 77 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 17 gramu 80 kwa kuku moja kwa siku moja. Na wiki ya 18 gramu 85 kwa kuku moja kwa siku moja. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji yaani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Umri wa wiki ya 19 mpaka 40, huu ni umri ambao kuku wanataga kwa kiwango kikubwa sana, asilimia 85 hadi asilimia 100. Hali ambayo inawafanya watumie nguvu nyingi mno. Hivyo hupewa chakula aina ya Layers Phase 1 kwa ajili ya kufidia nguvu ya ziada wanaoitumia ili waendelee kutaga kwa kiwango hicho hicho. Ulishaji wake ni kama ifuatavyo. Wiki ya 19 gramu 90 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 20 gramu 95 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 21 gramu 108 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 22 gramu 114 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 23 gramu 116 kwa kuku moja kwa siku moja. Wiki ya 25 mpaka ya 40 gramu 130 kwa kuku moja kwa siku moja. Umri wa wiki ya 41 hadi 80, katika umri huu kuku wanakuwa wameanza kuchoka na huanza kutaga kwa kiwango cha kawaida asilimia 65 hadi 75. Hivyo hupewa chakula aina ya Layers Phase 2 kwa ajili ya kuendelea, yaani kumaintain kiwango chao hicho hicho kwa muda mrefu. Kiwango chao ni gramu 130 kwa kuku moja kwa siku moja. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichoandalia na kujifunza kwa pamoja. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine.
Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo.